Kulingana na Kenya vile iko, kulingana vile na uongozi huko, mimi siwezi fanya makosa naambia kijana oa saa hii, kwa sababu ukimwambia oe atalisha nini huyo mwanamke jamii? Atalisha huyo mwanamke nini?
Mawe.
Na ukiangalia ni vigumu sana, kwa sababu hapo kwa bunge wengi wetu, mtu unatoka kwa nyumba unakuja unalala hapa, unalala hapa, alafu sasa usiku tena unaenda. Sasa ukuja hapo ulale kila siku kila siku siku na bibi yako kwa nyumba, ukienda unaenda mikono mitupu. Jameni, huyo mwanamke utakuwa na yeye? Na ni vibaya sana uambie mtu oa, alafu umdanganye aoe kulingana na vile maisha iko, alafu aweke mwanamke pale kwa ploti, alafu tena anyang'anywe tena, kesho yake anyang'anywe na mtu mwingine. Ni vibaya sana. Huyu mtu atakulia siku zake zote, kwa sababu wewe ulimdanganya. Wewe ndio ulifanya akaoa na bibi akanyang'anywa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nashauri vijana, msisukumwe sana na wazazi. Unajua saa hii hatuangalii mtoto. Sisi najua unaweza zaa, lakini tunaangalia huyo mwanamke ukiweka kwa nyumba, huyo mwanamke atakula nini? Kama wewe unafanya kakibora kidogo, una uwezo wa kuingiza kapesa kidogo at least 15,000 kwa mwezi, mimi wewe nakushauri wao bibi. Lakini kama wewe unajua kwamba hauna, unafanyaga tu kazi ya kulala hapa kwa uwanja, my friend, mimi nakwambia usithubutu hata kidogo, usijaribu hata kidogo. Kaa namna hiyo, ukae na maisha kama ya ndege, kwa sababu wewe ukiongeza mtu mzigo mwingine nyuma hautafaulu. Nimemaliza bwana.